July, August, September, I started doing the cassava, which now I've started removing already. Then wakati niliona ina respond vizuri, so I sat down, did my planning properly. Then last year, February is when now I told myself, this is what I want to do and I don't want to go small. Because mara nyingi when we do small, we don't realize the profits. We don't capitalize. So I just told myself, I want to do it massively, in such a way that my one harvest will give me enough monies, good monies, to now venture into different farming, although cassava is my major.
Still ukija ukiona kwamba pia as a young lady, as a young woman, trying to provide even a job opportunity for the local community here in Kibao Kiche. What's your feeling?
I so bless God. I so bless God because I am a blessing to another soul as well. So mara nyingi hata nikiwa pale Nairobi nafanya shughuli zangu, nitapata message. "Mama, leo niko vibaya." Haniombi nimtumie. Ananiambia, "Mama, leo niko vibaya, kama kuna kibarua ninaomba unipatie niweze kusaidia ile jamii yangu." Wakiniambia vile, mimi ninawatuma, nawaambia nenda shambani, na wanajua. So wanakuja, anakatiwa mahali hapa kipande, analima. I would want to be in a 20 acre farm. That is now my vision. That is what I'm pushing myself into. I want to do proper farming. If I have 20 acres full of mihogo, then na ni shamba yangu, not leasing. Then if I decide to lease, it is a plus. Yeah. Hapo ndo nitasikia kwamba nimefika. Nimetimiza lengo langu. Yeah, so that is my next vision.
Marketing, markets for your produce, what do you want to say about market?
The market, the response is good. I have had quite a number of inquiries, but I don't want to target. Ningekuwa excited ile mihogo umeona kidogo imekomaa, ningekuwa nimeshaitia watu wadogo wakaja kuichukua. But you see, when you sell at kidogo ya mti mmoja, ile pesa kuiaccountia for, it's not easy.
Good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan Coast, good Kilifi County, County 003. This is the UntoldFarmingSegment, an African voice for really farming, rural enterprise, and of course, food security. This is your host, Kazungu Samuel, and today we are coming to you from Kibao Kiche village here in Kaloleni, Kilifi County. Now, the story I think you can just see behind me here is cassava. We are doing a story about cassava farming here in Kibao Kiche, and it's a very, very interesting story, taking into consideration that the owner of this farm here saw the need to start a cassava growing in this region. Remember, cassava is one of the profitable crops when one takes it in another level, trying to do it at its best, cassava can really give you green money. So in a moment, you shall be talking to that farmer. As UntoldFarmingSegment, we amplify the voices of African farmers. The owner of this farm here will be sharing to us the story, her journey towards cassava growing, how the passion caught up with her, and what the future holds for her. So it's a nice story that I'm sure you will love, really love this story. But before I do that, a big number of you guys watching us on this channel, bado hamja subscribe. Kindly do me a favor, a big one for that. Go to the channel, subscribe, comment, share, like, hit on the notification bell so that you are immediately notified whenever a new episode is loaded into this channel. There are so many, many stories, interesting stories there. We have done so many interviews with farmers. You go there, learn one or two about farming. There are so many stories, climate smart agriculture, sustainable agriculture, blue economy. We talk All those kind of stories, you will find them at your channel, your favorite channel, the Untold Farming segment. So in a moment, I will be talking to the farmer here. We'll be going through this. It's a 15-acre piece of land here in Kibao Kiche, dotted with cassava. So there's a lot to learn, a lot to hear, and of course, a lot to be informed. So don't go away. A bigger shout to all those who continue watching our programs, those who subscribe, those who become part of the larger growing Untold Farming segment. We appreciate you. And as I had been promising you, 2026 is a year of great changes to our channel. We have added new programs there, like the redone food and nutrition segment, of course, a new episode on Farming Expert Talk, where we invite expert farmer expert on farming programs. They come and tell their stories about how you really need to be a good farmer for that. So I appreciate all those who continue to be part of this team. So in a moment, let's get the story. Tumefurahi sana kuja hapa.
Naam, karibuni.
Hapa kunaitwaje?
Hapa ni Kibao Kiche. We are in Kaloleni, Kilifi, sorry, Kilifi County. Yeah, so
Naona unaendeleza kilimo cha, twende tu. Naona unaendeleza kilimo cha Hapa tu, cha mihogo.
Cha mihogo.
So labda kwa manufaa ya watazamaji wetu, Uambie watazamaji wetu unaitwa nani, wakujue tunaongea na nani, kabla tuanze kuongea mambo na kilimo sasa.
Naam. Sasa mi naitwa Petronilla. Na Petronilla Njoi ama Makumbo Njoi, na ninatokea pwani.
Majina kamili.
Kwetu ni pwani ya juu, Upper Coast. Natoka Taita Taveta. Mimi ni mwalimu, mwalimu wa ufundi wa nywele. That's what I do. Na nina practice in Nairobi. I'm also an entrepreneur. I run a salon in Nairobi. So during the day, I'm a technical teacher. I walk around inspiring upcoming hairdressers, giving them the current knowledge on hair. But other than hair, my second passion is in farming. Tangu nikiwa mtoto mdogo, nimependa sana ukulima.
Tuangaliane mimi na wewe sasa.
I remember very well nikiwa mdogo, mahali mamangu alikuwa mfanyabiashara pia.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri ufanya biashara nimechukua, nimeinherit kutoka kwa mzazi wangu wa kike.
Ndio, ndio.
So nilikuwa napenda mahali anaishi, anafanya biashara zake, mimi nitalima lima hapo kando, nipande maua, you know, and I would feel really nice.
Yeah, ndio, ndio.
So wakati ninakuwa, nimekuwa nikiangalia sana na kutamani ukulima mpaka 2024. That is when I decided now, as much as I'm doing hair, but I'm not gonna do this for ages. Itafika wakati kwamba nita exit.
Yes, yes.
And so lazima nikuwe na exit plan.
Exit plan, ndio.
Unajua mara nyingi tukiwa mjini, tunajisahau kwamba mwisho wa siku tutarudi mashambani.
Mashambani, ndio, ndio.
Mpaka wakati mwili umekataa, ukirudi pale mashambani sasa ndo unaanza kustruggle.
Yes, yes.
You start from the beginning, and then most of the time it weighs you down because unakuta there are so many things that you need to cover within a short time.
Ndio, ndio.
Yeah, so I told myself I need to plan myself when I'm still so energetic.
Yes, exactly.
And since I know already what I want to do with myself, I started working on my exit plan, which is farming.
Farming.
Not because it is just an exit plan, but I know it comes with a lot of benefits.
Definitely.
Benefit number one ni kwamba ni bado uko kazini kama vile uko kazini saa hii.
Yes.
Tofauti yake ni ati you slow down, you are working within your pace. Uko kwako nyumbani, unaamka, unatoka, unaenda kufanya kile kitu unapenda.
Ndio, ndio.
So ndio maana nikaja hapa. So nikaangalia kwetu Taita, tumekuwa na changamoto. The rains are not consistent as compared to lower Coast.
Lower Coast, yeah.
And then number two, invasion ya wildlife. It has really, really challenged us. I've tried a project like this in kwetu ni Voi.
Yes, in Voi.
So Voi tunapakana na Tsavo East, Tsavo West.
So mahali pale panaitwa Mariveni, ndo kwetu nyumbani nimezaliwa.
Okay.
So nilijaribu kupanda miche ya matunda, nikajaribu kupanda mihogo, nikajaribu ukulima wa mboga, and they were doing very well until when the elephants happened. And overnight, your life is ruined.
Ruined, okay.
Yeah, so then nikasema wacha nikimbie kidogo mbali na nyumbani, mahali pengine sitakutana na hiyo changamoto ya ndovu, and that is how I ended up here. So when I came to Mariakani, I walked around, I saw what activities are going on. I interacted with quite a number of farmers. So at the end of the day, I told myself, this is where I want to be.
Okay.
So kando na hapa, hapa nimelease.
So hapa ulikuja mwaka gani hapa?
2024 nilikuja nikanunua shamba 2 acres mahali. So nikajiambia hapa, hii ndio itakuwa my sampling farm.
Okay.
I want to do a variety of plants, so I see how they'll respond. Ndo nijue ni mmea mgani wenye ambao utafaa vizuri sana hapa.
Okay.
Nimefanya miti ya matunda, lakini huu mti niliutaka sana. So ni Ya cassava.
Cassava sasa.
So nikaeka cassava pale already. 2024 July, August, September, I started doing the cassava, which now I've started removing already.
Okay.
Then wakati niliona ina respond vizuri, so I sat down, did my planning properly.
Ndio.
Then last year February is when now I told myself, this is what I want to do and I don't want to go small. Because mara nyingi when we do small, we don't realize the profits.
Definitely.
We don't capitalize. So I just told myself, I want to do it massively, in such a way that my one harvest will give me enough monies, good monies, to now venture into different farming, although cassava is my major.
Okay.
Yeah, so 2025 February I came, nika engage quite a number of people who have their own lands. I told myself I want to lease first.
Ndio.
Kwa sababu sikuwa na mapeni mengi vile ya kununua mahali pakubwa.
Ndio.
Vile tumesema hapa ni eka 15.
Ndio, ndio.
Sasa huyu nilimpata ako na eka zake 47 na hajazitumia vile. So nikamwambia wacha nichukue zako 15. Alafu kwa sababu I don't want to put all my eggs in one basket.
Yeah.
So then I told myself I had planned for 20 acres to do cassava 20 acres.
Yeah.
So nikasema hapa nitachukua 15 na kule kwingine nichukue 5.
Yeah.
Alafu nikichanganya na zile zangu mbili, I'll have a total of 22 acres.
Okay.
Yeah, so tukasikizana, ni mama mzuri sana.
Okay, okay.
Yeah, so she really encouraged me. So nikachukua hapa 15, nikachukua mahali tutaenda baadaye pengine kunaitwa Masaani.
Okay.
Yeah, so nikaanza shughuli yangu hapo.
Okay, okay.
Sahi hii mihogo iko na almost 8 months. So I'm looking at harvesting them in April this year.
Okay.
Yeah, so I've done the main variety here is Tajirika, because from my research, I came to learn that Tajirika is an improved version. So it takes a shorter time to mature as compared to our local varieties. However, I still have local varieties within. Why? Because number one, the local varieties are so resistant. Yeah.
Okay.
So
Asante. I think, viewers, we shall be now going through the farm, just sampling the kind of varieties or the kind of cassava here that Petronilla has planted in this farm.
Yeah.
And then, of course, we continue engaging you viewers so that you see exactly the passion that hides in her when she started this program. Maybe utuambie tu kuhusu passion yako ya mihogo, kwa sababu umesema umetoka the upper coast, eh?
Yeah.
Na ulikuwa unasumbuka sana. Twende tu na huko, ulikuwa unasumbuka. But then you settled here in Kibao Kiche, na ukaanza hii mihogo. Labda what was going on in your mind? What was the idea behind cassava? Ni vitu gani zilikuwa umeona now I need to do cassava, sitafanya Sitafanya minazi, sitapanda sijui korosho, sitapanda nini. What was that pushing you to do cassava?
Okay, for me to opt to do cassava, number one, ninaangalia the values that come with cassava.
Twende tu.
Napenda kula lishe bora mimi mwenyewe. Kwa hivyo katika mhogo, na siku hizi ninaona watu wana appreciate organic, eh? Organic food. These are foods that most of the time hatujakuwa tukizi appreciate. Manufaa yake katika mwili wako. So nikasema nataka ni mimi mwenyewe nije nilime chakula chenye ambacho kitanifaa kwanza na pia vile kile chakula kitafaa wale watu wengine. So ndo nikaamua kufanya mhogo, na huu mmea tumeuachilia sana. If we walk around, we look at so many farms, not many people appreciating cassava. So then again, the fact that haina watu wengi wanaifanya, then inafanya kuna iko na competitive rates at the market right now. Like you do not struggle to sell your harvest.
Iko na ready market, inakuanga na ready market.
Cassava. Iko na ready market. Number one. Number two, this is a crop that is very resistant. Now, tunajua sisi tunakuwaga na changamoto ya mvua. Climate change has really affected us.
Hit hard.
Yes, we initially thought it's a joke, but for sure climate change, it's real. So unakuta kwamba kitambo tulikuwa tunasema for sure tunategemea mvua mara mbili, long rains and short rains, and they wouldn't fail us. But you find now siku hizi it's not consistent. Lakini nikiangalia cassava, cassava ni mmea mmoja wenye ambao utahitaji mvua wakati unaupanda. Ule mche ukishamea utatafuta njia yake ya ku pull through. Like it doesn't require so much rains. So what it does is kama kuna mahali hapa utaona kidogo hakujakuwa na mvua mzuri, you see December, January, the short rains were not sufficient.
Sufficient.
Yeah, but so kuna mahali hapa kidogo ni kuchini na kuna mahali juu utaona mihogo yake ina behave tofauti. So mhogo huwa unajua kujitunza wenyewe. Utashed matawi wakati jua limewaka sana, lakini stem yake iko.
Hauna So labda Petronilla, utuambie variety umesema, so labda uelezee mtazamaji wetu,
Naam.
labda tukija hii cameraman wetu pia aonyeshe watazamaji hii ni variety gani? Ndio hiyo ulikuwa ndio hiyo inaitwa Tajirika.
Tajirika. You see, like now for Tajirika, it doesn't go so high, so big. Yeah, but ina concentrate na kuweka tubers chini. If you look at the bottom, the reason why I'm talking about harvest, removing my harvest in April is because I can see already the crackers.
Tubers,
So those are tubers. That means
hizo crackers ina maana tubers zimeanza kukua tayari, ziko
exactly. Hata inakuonyesha tayari hapo kuna tuber, upande huu kuna tuber. So ninaangalia hivyo, upande huu mwingine unaona kuna tuber. So ni mhogo haukui mkubwa sana, lakini ni mhogo wenye ambao chini unajua kuweka vizuri.
Twende. So lakini nikiangalia ni kama hii mihogo iko tofauti. Ule ni ama yote ilikuwa ni variety moja?
Hapo nimefanya Tajirika ya nikarudi nikafanya the local varieties, that is Kabandameno, Kaleso.
Mixed. So this is the local. This will be the local.
Yes, yeah, if you look at this, it is totally different.
Viewers, I think you can differentiate now.
Yeah.
This is the local Kabandameno cassava variety. So the other one tulikuwa tunaangalia pale ni Tajirika, the improved one. So viewers, this is a 15-acre piece of land where our farmer here has grown cassava, and you can see now the passion she has for this crop. She wants to make it even more commercial, and as she has told us here about the challenges she's also facing because of the climate change situations currently happening all over the world. The other part of the farm is a bit drier because we do not have sufficient December rains. That's why you can see it's a bit The cassavas have shedded their leaves here, but it's one way of, it's a mechanism. This crop is very, very intelligent. Whenever it's dry, sheds the leaves, but the stem and the tubers are still intact, just waiting for the rain, and then it crops up again. So unatarajia harvest yako ya kwanza kufanyika Aprili.
Ndio.
Wakati unataka kuvuna hapa, na kulingana na ukubwa wa hii shamba,
Naam. Naam.
unatarajia kuvuna kama tani ngapi za mihogo hapa? Kwa sababu ni mihogo mingi sana hii, na wateja wa sasa wajipange vipi kuja kununua mihogo hapa?
Number one, nilichagua kufanya commercial kwa sababu nina target mteja mdogo na nina target pia mteja mkubwa.
Ndio. Okay.
Lakini lengo langu kubwa ni huyu mteja mkubwa. I want to go to sell to as wholesale, yeah? Because one challenge yenye ambayo tumekuwa nayo kama farmers ni tukifanya kidogo mavuno yake yanakuwa machache, unaona returns hazikusaidii pakubwa sana. Lakini nilijikaza nifanye pakubwa ndio kidogo paniletee better returns. So then out of the better returns, I can meet my other goals. I told you I want to really, really go big on farming.
big
Yeah, so if there's anything to go by, hapa ninaona returns katika the stems, mbegu. In fact, enough of my neighbors are so admiring what I did, and they are so looking forward to when are you harvesting so that we can tap on the mbegu. So I'm looking at selling the mbegu and also the tubers. My tubers, ninajua kuna a processing zone that is coming up.
Yeah, definitely.
And so that is the client I'm looking for right now. If he's watching this clip, then he should know already that he is
Is one of the
Yeah, I'm targeting him. I want to be his pioneer farmer, and I'm going to approach him in person. Yeah, so I want to be one of the pioneers because honestly, I have so much passion for cassava farming, and I'm not stopping here. Nikitoa mwezi wa 4, ninataka niache huu mchanga kidogo upumzike, lakini nikiangalia hili shamba ni kubwa. Nimeongea, nimesema ako na eka 47.
Ndio.
Nimechukua eka 15. So hizi nitazitumia kufanya kitu chengine, ukulima, ndo mchanga upate break from the tubers. And then now nitachukua eka zingine 15 ama 20, kulingana na lile pato nimepata hapa, na nikiangalia Mungu amenisaidia, muhogo umefanya vizuri. Kwa hivyo nina matumaini ya kwamba nitapata mapeni mazuri yenye ambayo yataniwezesha kuchukua another 20 acres so that I continue with my cassava journey. In terms of numbers, how much? I've invested here around 200,000. Yeah. That is what I've used. So I'm looking at between 800 and 1 million from the cassava, and it's very possible because, guys, the stems are selling at a piece at 5 shillings. You know? Yeah.
So when it comes to selling here, it's not about the tubers only, but the stem.
Yeah, the stem is Yeah.
even also the leaves. Is
Hapa pia watu wanakula mboga na tunaangalia Februari.
Kisamvu inatoka hapa, sio?
Eh, bwana. Na tunaangalia, unaona kama sasa Tajirika ina matawi mengi sana.
Tajirika ina matawi mengi.
Yeah, ina matawi mengi.
Kwa hiyo ina maana kwamba kisavu pia inapatikana hapa. Watu watataka mboga nini, kisavu. These leaves are very nutritious
Yeah, they are very edible.
So you don't lose anything in cassava. The stem, these are cuttings you can sell and maybe replant them. The tubers, of course, the starch that is there. Hebu tuongee mambo na value addition. Unasema kwamba you want to really commercialize this entity. Are you thinking even about value addition now from the cassavas ambao utakuwa unatoa hapa?
What's the plans?
The plans is, as I said, I want to sell, target a wholesaler, and this is mainly because nikiingia kwa supermarket shelves right now, we'll find enough crisps za potatoes, and they're costing at 40 shillings bob. But it's not the same with crisps za cassava. They are very few and they have a very high demand, and so the cost is higher as compared to potato crisps. Number two, tukienda kwa mahali pa tunauza unga, kunauzwa unga. Ukiangalia unga wa mahindi, uangalie millet na uangalie cassava, utapata kwamba cassava flour is sold at the highest price.
Pande.
Yeah, so mhogo wangu nautaka kwa sababu ya unga na nimeona, nimeanza na kusema kwamba siku hizi naona watu wana target sana, they're going organic. People have started appreciating the local food, how nutritious it is, how much benefit it has to your body. And so nataka unga na nataka sana kuuza huu muhogo kwa sababu ya kuprocessiwa unga. Nimeoleka Busia, huko ndo kwangu, na Waluhya ni watu wamependa sana ugali, na wao hawafanyi ugali kama sisi kipwani. Wanafanya ugali wa mahindi kiasi, ugali wa mtama mwingi na ugali wa muhogo sana. So pale kwa niliona wako na processing farm plant ambako ninajua pia hapa kuna kuja kama ile ambako inanunua mavuno kutoka kwa wakulima, wanaenda wana add value, wanautengeneza unga for not local consumption only but also for export. Yeah, so then when that happens in Coast, it will be a game changer, guys. Yeah, so
So hii area yote kule kote ni sehemu yako yote, umepanda mihogo yote ni kwako?
Ile yote ni sehemu yangu, nimepanda mhogo. Pale kote nimepanda mhogo. Napenda kufanya kitu kimoja.
Twende tu hivi.
I like being consistent because through consistency then you are able to get results. Yeah, so I decided I'm going 100% cassava. And the cassava has to give me results. And that is why I gave it my all. Unaona, natoka Nairobi naja nalima, narudi tena nakaa, naja tena naangalia mhogo wangu uko vipi.
Ndio.
Mpaka sasa hii nashukuru Mungu niko karibu kwa kutoa mavuno.
Kwa hivyo hii mihogo iko na miezi 8 kamili.
Hii mihogo iko na exactly 8 months. Yeah.
Tangu ulivyoipanda hapa.
Tangu nilivyoipanda. So then for Tajirika, it's actually overdue.
Okay.
It is so ready to be harvested. But because in between I have the local cassava kabisa, yeah.
Naona kama hii imepasua kabisa.
So hiyo inakuonyesha wazi, unaona muhogo vile umepasua.
Okay.
So hapa inakwambia, inakutumia message ya kwamba niko tayari.
Iko tayari kwa harvest. Kwa hivyo ni wewe tu utafute wateja waje wachukue.
Naam.
Okay. Na labda wakulima wengi hasa katika bara la Afrika
Naam.
wanakumbwa na changamoto mbalimbali.
Naam.
Umesema kwamba mabadiliko ya tabia nchi na pia labda hata mbinu za kilimo.
Yeah.
Wewe kabla uanze huu mradi huu hapa, ni mambo gani ulizingatia ndo ukaamua kwamba labda uanze kilimo na usifeli? Kwa sababu tunaona mihogo imekaa vizuri sana hapa. Ulizingatia mambo gani?
Nilizingatia ya kwamba kwanza huu muhogo nini, huu mmea ni resistant, unahitaji mvua si nyingi sana, na namba 2, matunzo yake si mengi. Muhogo hauna kutafutia dawa like insecticides or things like that, no. Unaupanda na unajimelesha wenyewe. Number two, even for the weeding, right now if you look closely, I've ignored the weeds.
Twende tu.
Why? Because nikiangalia chini my tubers are almost ready. So I do not want to interfere with them because nikileta vijana hapa waanze kulima watanikatia mhogo.
Watakata. Okay.
Yeah? So mhogo hautaki mambo mengi. Mara unaulimia ukiwa mchanga, lakini ukishaanza kukua ni basi ule mhogo utajitetea wenyewe. Yeah, for as long as umepita Weeds ziko chini, wenyewe uko juu, then your muhogo is so safe.
Utajitetea wenyewe.
Yeah, it doesn't like much interference. So that means unanipatia muda wa kufanya shughuli zangu zingine. I don't really have to keep watching like these are the plants.
But kitu kimoja pia, it's very interesting to see that you are also maybe creating a job opportunity for the local community.
Oh, yeah.
How do you feel ukija ukiona kwamba pia as a young lady, as a young woman, trying to provide even a job opportunity for the local community here in Kibao Kiche? What's your feeling?
I so bless God. I so bless God because I am a blessing to another soul as well. So mara nyingi hata nikiwa pale Nairobi nafanya shughuli zangu, nitapata message. "Mama, leo niko vibaya." Haniombi nimtumie. Ananiambia, "Mama, leo niko vibaya, kama kuna kibarua, ninaomba unipatie niweze kusaidia ile jamii yangu." Wakiniambia vile, mimi ninawatuma, nawaambia nenda shambani, na wanajua. So wanakuja, anakatiwa mahali hapa kipande, analima, na jioni nampatia unga wake. So then if you look on the other side, I have a few boys waiting for me. Huwa nimekuwa mama. Kibao Kiche nikishuka hivyo unasikia, "Mum, Mum, umekuja."
Ndio, ndio.
Hata mtu anachukua jembe lake tayari anaanza kunifuata. Na sina sababu ya kusema hapana kwao. Nikiwa na 200, 300, 1000, it makes a difference to them. So this farm is not just a blessing to me, but it is such a blessing to so many other people. Yeah. Those guys, they have families. And I so know that they're being here today. Tunaelewa ile changamoto yenye ambayo imekuwa katika nchi yetu. Uchumi wetu haujakuwa vizuri sana. So nikiwa na kile kidogo niko nacho, ninagawa na wao. Na wao pia wanakuwa wa msaada kwangu because wakinitolea tolea mahali pangu, you know, it becomes so easy. So we manage this farm very easy. Labor here is so available. It is so reasonable. It's so affordable. That is why I've managed. I don't have much, but I've managed because so many things are so favoring me. Yeah.
This is a long-term dream. It's a dream that you have harbored. You want to be among the successful women farmers in Africa.
Yeah.
So you come here, you travel all the way from Nairobi to the coast here to just, when you step on that side of the farm and you look at your farm and you look at the cassava, what are you feeling in your heart?
I'm so...
Is there fulfillment that at least,
Oh, yeah. I actually, at the beginning, I was not sure I will manage.
Things were really not working.
Yeah, kwanza kuna wakati nilianza kulima Februari, March nikaja nikapalima pote na tractor na nikanunua mbegu yangu nikaweka chini. Then the rains did not show up. It didn't rain. So nini?
That was already a Red flag.
Eh, bwana. Stem zangu nyingi zikafa.
Okay, you lost some stems.
Yeah, hazikumea. Lakini I didn't give up. When the rains last year zilianza late April, beginning of May. Na mimi nilikuwa ninaangalia calendar, and then sometimes I try to follow the Google weather.
Yes, yes.
Yeah, but sometimes it can be really misleading. Yeah, but I didn't give up. I came in again. I got some more stems na nikanini, na nikarudi nikapanda, nikarudi Nairobi. Now that time it rained, like, consistently. After 3 weeks I came and I was not sure whether this is
the farm, the same farm that Dying.
the same farm I was here before. Yeah, because nilipata nini, stem zangu zote zimemea, lakini si kumea tu, wakati zinamea pia nyasi zimefukuzana. So hii shamba yote imejaa nyasi, yani kutoka kule huko kote mpaka mwisho. So nikashindwa nitaanzia wapi. Lakini nikajitia nguvu, alafu plus my young brothers here. Yeah, wakaja, I had 3 days. So tukasema tuanzie pale, siku ya kwanza tukatoa kuanzia pale mpaka mahali hapa katikati, ya pili mpaka kule, na tatu mpaka mwisho. Ndio maana ninasema hapa labor ni, it is so available and it's reasonable.
Asante sana.
It is very, very reasonable.
Asante sana. Viewers, we are with one of the local communities here benefiting from this project here, run by Petronilla. So mama, utaanza kwa majina yako tu, unaitwa nani?
Teresia Teresia Ngalacharo.
Kuloleni sisi fikara. Teresia, wewe ni mkazi wa hapa Kibao Kiche.
Eh.
Umekuwa kwa huu mradi tangu unaanza mpaka sasa, si ndio?
Mpaka saa hii.
Shughuli zako zimekuwa nini? Umekuwa ukija kufanya nini?
Nalima, yaani nafanya kazi zote za hapa shambani.
Aha. Okay.
Mwenyewe akinipigia simu njoo, naingia, tunashughulikana na yeye, tunaendelea kazi.
Kwa hivyo huu mradi umekuwa vipi katika maisha yenu hapa tangu uje, hali imekuwa vipi yani?
Hali iko nzuri.
Okay.
Iko nzuri.
Unawasaidia vipi katika maisha yenu ya kila siku?
Yaani tukiingia kwa shamba kama vile, yaani hiyo riziki yenye tutapata hapa ndio tunasaidika.
Na labda Petronilla mwenyewe ni mama wa aina gani? Mmekuwa naye hapa, ni mama wa aina gani? Anawachukuliaje nyinyi kama wanakijiji?
Yaani ni mama, yani mtu mzuri kabisa, hana shida na mtu yeyote. Yaani ni mama mwenye anapenda watu wote, yaani watu, si mtu mwenye anabagua.
Na wewe mwenyewe ukija hapa huwa mara nyingi labda ni kupalilia, yani tuambie tu ulivyoanza na huu mradi mpaka sasa.
Tulianza kupalilia mihogo, mahindi, pojo, maharage mpaka imefikia hapa.
Okay. Na kwa hiyo ni mradi ambao mngetaka uzidi kuendelea hapa.
Na uendelee kabisa.
Okay. Asante. Wewe ni mama wa watoto wangapi labda utuelezee?
Ni mama wa watoto watatu. Kwa jumla ni mama wa watoto watano, lakini hizo sizihesabu, zilifanya tu kutoka. Niko na mimba tatu.
Na naona leo hapo umekuja, mmemwona, matarajio yako ni yapi?
Nimemkanyagia hapa kwa shamba kwa sababu nimwangalie kama kuna mawazo gani yako hapa shambani kwake, anieleze.
Okay. Asante sana. That was one of the local community here benefiting from this project, and as you can see, it's a vast 15-acre piece of land here, cassava, and these local communities here come here almost on daily basis to come and maybe clear the farm, the daily cost of the farm, and at the end of the day they get something. Shukran sana mama.
Kwa majina mimi ni Mtambuki Mlewa.
Mtambuki, karibu sana katika kipindi chetu cha UntoldFarmingSegment. Sisi tuko hapa, tumeingia tangu asubuhi, tumekuwa tukizunguka hii shamba na mama yetu. Tuambie wewe umekuwa hapa kwa muda gani kwa hii shamba?
Kwa miezi 2 hivi. Nilikuwa namsaidia mama kukatakata vipande na mwisho wa siku alikuwa yanipa riziki, naenda nasaidika na watoto na watu wengine pia naja nawakatia pia nao wanashukuru kulingana na hali vile iko.
Kwa hivyo wewe ni kama umekuwa msimamizi wa hapa tangu.
Mimi nimekuwa msimamizi katika hapa.
So huu mradi kwa kifupi umekusaidia vipi wewe kama mkazi wa hapa?
Huu mradi, pesa ambayo nilikuwa napata hapa ilikuwa nisaidia hata kulipa karo, hata kununua mavazi yangu, pia hata chakula.
Okay. Kwa hivyo bila shaka huu ni mradi muhimu sana kwenu wakazi wa hapa.
Huu mradi ni mzuri sana sababu umesaidia si mimi peke yangu, hata kama community in general.
Okay. Na ukimwelezea Mama Petronilla, ni mama wa aina gani hasa kwa nyinyi wakazi wa hapa?
Ni mtu wa kupenda maendeleo.
Okay.
Kwa kifupi tu ni mtu wa kupenda maendeleo. Juu akija peana kazi hakuna atakayedai na watu wote yani watakuwa wako radhi, ile amekuja wanafurahia juu watapata chakula hapo na mambo mengine hapo ndani yake.
Kwa hivyo mradi huu umekuwa muhimu sana na mngetaka labda uendelee zaidi na zaidi.
Huu tungetaka uendelee tena sana na sana. Juu hata wengine pia wanapata funzo kupitia na hapo. Sababu ni jambo zuri sana hata kuiga kimaisha, sababu ni mradi mzuri, siona tu hata vile mihogo inaendelea nini, haya ni mavuno tu ya baadaye. Sasa yule aliye pale kando pia na yeye pia yuweza ona tu ni mradi mzuri na akafuatiliza akaiga.
Na nyinyi kama wakazi wa hapa mmejipanga vipi kuhakikisha kuulinda mradi huu? Nyinyi mnajipanga vipi kuulinda mradi huu? Mnajitokeza vipi kuhakikisha kwamba mradi hausimami, unaendelea ili muendelee kupata mapato yenu?
Hii kulinda kwetu ni kwamba twaomba mvua inyeshe vizuri, alafu tuige mambo kama haya.
Okay. Asante sana bwana. Nashukuru sana bwana kuongea na wewe, na muendelee kumsaidia mama kutimiza malengo yake hapa.
Sawa. Amen.
Asante sana.
Sawa sawa.
Okay. Now this farmer here has another piece of land, another 5-acre piece of land, where we now from here will be heading to that to also showcase what she has done on the other side, and then also another 2-acre piece of land where she actually started the farming there. So in a moment you shall be join us in the other side of the farm. We have just arrived at Masani village here. The shamba behind me, all going down there. This is a 4-5 acre piece of land here. Again, our farmer Petronilla has planted cassava here. There's a lot of cassava here, as you can see, and of course, maybe because of the climate change, you can see some of the crop has withered, and because this area has received very little rain, I think, in the last season. So she's joining us here also to share her story about even her journey to Masani here, what the future holds for her in cassava growing.
This is my story.
Hapa kunaitwaje kwanza?
Kunaitwa Masani. Now this is Rabai. And so wakati nikianza kufanya haya mambo, nilisema I don't want to put all my eggs in one basket.
Basket.
And that is why I thought of that area and this area, because after engaging locals, waliniambia it's near, but then again the rain patterns are different. So nikasema wacha nifanye pawili, ndio pale patafanya sawa, pataniinua.
Ndio.
So then strangely, nikiangalia huu mhogo haukai as rich kama as yule wa Kibao Kiche. But wakati nikianza kupanda huwa mwezi wa 3, mwezi wa 4 last year, hapa palikuwa na mvua nyingi kuliko Kibao Kiche. It was the opposite. Hapa palianza mvua hata tukapanda, ikamea, ikashika vizuri sana before Kibao Kiche kuanze kunyesha. Yeah, so then afterwards, Kibao Kiche is receiving, now it is the opposite. Kibao Kiche is receiving better rains. Like on 28th, 29th of December, I was around. Na nikapata Kibao Kiche kumenyesha sana. Kuja kufika hapa it was dry. So that is how challenging farming is. But all the same, I bless God because still my cassavas are responding very well.
Yeah, I can see them.
Yeah, they're still doing very, very well. And we are expecting still to remove this cassava by, God willing, April.
Yeah, April.
Yeah, so we'll remove them at the same time as the Kibao Kiche ones. Yeah, so these are 5 acres. Zile ni eka 15. And then I think finally we'll go to the 2 acres where the story started from. That is now my sampling farm. That is how I call it. Yeah, but now hapa pia nimelease. And I bless God because all the people that I'm meeting, they are very friendly individuals. They're so warm, they're so encouraging. We've become like a family. So nikiwa Nairobi mimi hata huwa sina shida. Hapa napewa update na hawa ndugu zangu wananiambia, basi pale ule mhogo unahitaji kulimiwa.
Okay. And I see you did a lot of, you cleared the grass hapa sana.
Yeah, we weeded.
You weeded kuliko the other side, some parts zilikuwa hazija.
The Kibao Kiche, that is.
So how is climate change really affecting you guys? Nyinyi wakulima. Naona inawapiga kweli kweli.
Inatupiga kweli kweli kwa sababu honestly we do not have a plan really, because you plan this way and the weather serves you something else. And that is why I think I'm comfortable doing the cassava, because again, with the climate change, cassava will still do well. Bado itajivuta tu, inajua vile ya kujitetea. Unaona? Unlike these other plants. Now, I did a small 1 acre on the other side. Pale nikasema niweke mahindi. Hakuna kitu nimetoa.
Yeah, I didn't harvest a thing. But you see with the cassava,
It's a matter of time. Inakaa hivyo and then utakuja utaharvest tu.
Hii kwanza ikinyesha 2 days, ukuja hapa after like 5 days, the farm will look totally different. That is how nice cassava is, especially for arid and semi-arid areas. Yeah, it is a plant that will not disappoint you entirely. It cannot. Yeah. Utaweka mvua ni nyingi, mvua ni kidogo, muhogo utakupatia mavuno. Huo ndio uzuri wa muhogo. Na pia mambo yake, yani haina sijui kusumbuliwa na wadudu, kufanyiwa nini. Muhogo uko tu vizuri.
Muhogo badala ya mahindi.
Nimeweka muhogo. If you look on the other side, kuna green na kuna mahindi yamekauka. So ile green ni muhogo iko mchanga.
Oh, yeah, I can see it. Okay. So rain-fed agriculture inakuwa ngumu kidogo because of the weather pattern. Changing weather patterns. Imekuwa ngumu sana kwenye wakulima. So now here unasema kwamba at least you are piloting on this land pia kuhusu hiyo cassava. So after you harvest hapa, what will follow next? Utafanya nini hapa sasa? You want to retain cassava ama you want to do other thing?
No, nini, cassava huwa pia inachukua rutuba ya mchanga sana, and that is why ukiwa katika hii height, nikisema napanda mti mwingine hapa, Hautamea, hautafanya vizuri.
Hautamea.
Cassava consumes a lot. And so considering that fact, I'll give this land a break. After this I may want to do maybe legumes. Pengine nifanye maharagwe, kitu cha haraka tu, because legumes in Coast they take between 60 to 90 days maximum.
Twende tu.
Yeah, so nitapatia huu mchanga breathing space, niweke legumes, and then after the legumes, now I can consider now doing the mihogo again.
Oh, utakuwa umepatia break kidogo.
Yeah, so But meanwhile, from the harvest, I want to leave some other piece of land that is virgin, so that there is continuity with my cassava. Next year, I'll still be expecting some harvest. So nitapatia hii break, nitafanya something else, but nitachukua shamba mahali kwingine, nimeshaanza negotiations ambako hii mbegu yangu itaenda pale. So that means I'll be rotating. Nikitoa hiyo mbegu pale nairudisha tena hapa. Sasa hiyo huu mchanga utakuwa umepata enough breathing space. Yeah.
Oh.
That is my strategy.
And you still planted the same variety hapa, Tajirika.
Yeah, this is a lot of Tajirika. And that is why you see it's not going so high.
But already kuna tubers ndani.
Iko na tubers. Yeah, if you remove the tubers already.
So in this 5 acre piece of land, maybe to our viewers wale wanakuwatch, ulitumia kama cuttings ngapi kulima hapa?
Cuttings Cuttings ni 4,000 cuttings per acre.
Ulileta cuttings kama ngapi? 4,000 cuttings per acre.
Per acre, yes. So then for the 5 acres, that is a total of 20,000 cuttings.
So five.
Yeah, and averagely a cutting is costing around 5 shillings. So it's quite an investment, yeah.
Something. It's quite an investment.
But it's not a loss because a cutting is equivalent to this piece. Yeah. Lakini sasa unaona katika huu mti mmoja nitatoa like 10 or 15 more cuttings. So that means nikiziuza kwa shilingi 5 5, mimi napata better returns kuliko ya vile kile niliweka chini. Yeah, so there's no loss. There is Zero loss.
There's no loss in cassava.
So then now you see the investment of cuttings inalipa na ule, inarudishwa na ule mti wenyewe. Lakini kumbuka pia niko na tubers, so that means tubers inanisaidia kulipa ile investment nyingine kama sasa leasing the land, tilling, weeding, and then now I'm certain that I'll get my still profit. Yeah.
So that's fine. I think viewers now, you have just heard it from herself about the plans that she has for the cassava sector here in Kenya. So we are at Masani here, and we definitely now we are heading to the other end where she has also planted cassava, and where's the story, actually her passion for cassava started. So let's meet there.
When I tell you that our farmer today in this episode is an avid farmer, I mean it, because when we started this program, we started at Kibao Kiche, where she has a 15 acres piece of land there planting cassava. I went to Masani, where she has 5 acres also dotted with cassava. And we are here now at Mbalamweni in Kayafungo. Now, as you can see behind me here, this is also cassava here. And now what is even more convincing here is that apart from cassava here, she has also planted pixie, she has planted different varieties of mangoes here, oranges here. Now this is literal a fruit farm, because there's also cashew nuts here. So there's passion there. So she has really planted anything to do with what actually defines farming here. So in a moment, Petronilla will be sharing her story about now, exactly now this is the place where the story or the journey started. Whatever we have shown you there, all the ideas, all the dreams, all the vision, all the prospects started literally from here at Mbalamweni. So in a moment, we shall be joined by Petronilla so that now she breaks to us the story of her beginning into farming. Hapa ni Mbalamweni.
Hapa ni Mbalamweni. And now this is my home farm. This is where the whole story started from. Hiyo 2024 yenye nilisema sasa I want to venture into farming. So I had to work with a strategy. And strategy number one was to come identify somewhere and do the sampling out. So this is my sampling farm. These are 2 acres I bought. So naita shamba ya nyumbani. Sasa katika shamba yangu ya nyumbani nimefanya vitu tofauti na zile shamba zingine mbili. Hapa niko na all manners of cassava. Like Yeah, I'm sampling and see how it's responding and even the produce.
Hapa.
So nikishaona pale hapa inafanya vizuri, ndo sasa ninatafuta shamba, natafuta hiyo mbegu kwa wingi, alafu naenda nailima, naipanda. So katika hii home farm ninafanya mambo mengi. Hapa ninafanya matunda pia. I have matomoko, I have passion fruits, enough of them. I have pawpaw, I have bananas, I am doing mangoes, different varieties of mangoes.
Naona pia cashew nuts umepanda.
Yeah, niko na cashew nut pia hapa zimeanza hata kuzaa. Yeah, so I'm doing so much within this piece of land. And so because it's been a challenge and I'm learning, I made my quite a good number of mistakes, but now I'm learning from my mistakes. And so I'm trying to now start doing things right. Number one, I used to come and go. So that coming and go, unajua, the people that you are working with, they don't share your passion. They don't understand exactly what you want. So then nikasema, I want to put a farm house, and this is what I'm working on, so that I can be spending enough time at my farm. Nilisema this is my next vision. Yeah, I want to go slow. Umri pia unashika.
Ndio.
So nataka kuja kwanza maisha yangu ya taratibu tu. So nataka niwe na shamba na nyumba yangu ya shambani ambako nitakuja wiki nzima, wiki mbili, nikae chini nikipanga mambo yangu.
You were also affected by the jumbos here. Hebu tuambie what happened. Wakati wanakuja mihogo ilikuwa hivi ama what really happened? How did you get the story kwamba ndovu wamekuja kwako wamekuharibia? What was your feeling?
Yeah, so last year around end of last year, November, December, huku chini, upande wa chini hakukuwa na mvua, pia the upper part of Taita hakukuwa na, of course hakukuwa na mvua. So it was pretty dry, na ndovu ni mnyama anapenda maji. So nafikiri ile kiu iliwasukuma, maanake ninaambiwa ilianzia huko chini, wakala, wakanywa maji, wakamaliza. Hapa kuna watu, kuna kitu wanaitaga msara.
They dig, alafu maji yanajikusanya.
Pan,
yeah, the water pans. So then walimaliza pale, wakaanza kutafuta. So kutafuta, the next nini, water pan is down here. So on their way to that water pan, they ended up in entering our farms. I fenced my farm, but ndovu ni mnyama wa ajabu, manake anafungua tu ile fence na anaingia. So what amused me is that they did not touch the passion plants. They didn't, they had no interest. Lakini waliingilia direct kwa mihogo. So hapa nilikuwa na mihogo mikubwa sana yenye ambayo ilikuwa imeshakomaa kabisa ku harvest. And the elephants would harvest, you know, like vile wewe utavuna, anang'oa, anakula tuber, akimalizana nayo anatupa ule mti.
Oh, so literally wanang'oa, wanakula hiyo tuber kabisa.
Yeah, they harvest just like you. Their target is just the tuber.
Not the stem, the leaves.
No, no, they are not Interested with the leaves. The only leaves they ate were my mango plants. Yeah, so walikula miti ya maembe na sana sana mihogo. Mihogo walivuna huko kote, hata ni vile tu nilisaidiwa na majirani hapa haraka wakanini, wakaja wakawatoa.
Wakati ndovu wanaingia, where were you? Were you in Nairobi?
I was in Nairobi. I was in Nairobi. So early morning, I don't like receiving very early morning calls because they don't come with good news. So mara ya kwanza jirani hapa alinipigia akaniambia, kuna shida, ndovu wameingia na wamekula kula. Yeah, so nikapigia kijana wangu anakaa hapa chini kidogo, nimemchukulia nyumba, akaja akanipigia picha and I was not very happy.
Twende hivi.
So I tried to reach out to the Kenya Wildlife guys. It was not possible. Then nikaambia vijana tu warudishie fence. I thought that would be the end of it. But to my disappointment, after 2 days, again elephants.
Twende hivi.
And this time around, walikuja sasa, yani walikuwa wameonja ile mihogo wakajua hapa kuna mihogo imekomaa. So walikuja wakakita kambi, wakakula vizuri. So I was so annoyed.
Na naona mihogo yako imekomaa kweli, Petronilla.
Imekomaa.
Unaona kama hii hapa, eh? This one is, hii sasa huko chini lazima iko imejaa zile tubers.
Imejaa, yeah, kabisa. Sasa unaona kama hapa kuna ndege, I think ameniharibia hapa kiasi.
Huyu ni kuku.
Now you see, this is a very big tuber.
Hey. No, this is very Unfortunate, eh?
This is so damaging. Yeah. Now these are some of the challenges that come with farming.
Naona hapa kuna huyu, hii hata si itabidi ikatwe tu juu itaharibika.
Yeah, lazima tuitoe leo tu.
lazima Itolewe. And you can see there's that, na hii imejaa.
So I'm told these are kangas.
Oh, ni kanga.
Hapa kuna Yeah, kuna nini, kuna mtu amewafuga And I think hajawaangalia vizuri.
Guinea fowl. Oh, you can see now. These are Huu ndo kanga, these are guinea fowl. They're the ones now
doing the damages, eh? And costly.
No, this is very, very Unfortunate for a farmer.
Yeah, because if you look at this muhogo, it is
So definitely watarudia hiyo mwingine.
Yeah, so this one I'll have to remove today. Yeah, I'll have to remove. But you can see it's done very, very well.
Ah, exactly. Now this is very, very nice. And you can imagine hapo ndani vile imejaza namna hiyo. Ah, this is very nice. So hapa nani, hauja harvest bado?
Bado nimetoatoa kiasi. Like, I have ready market, especially in Nairobi. Nilianza na kusema kwamba I'm an entrepreneur. I run a salon. So my clients, number one, are those clients who come to make their hair at my place. So ninawafanya wanakuja wanatengeneza nywele, wakitoka wanabeba Kitoweo.
Mihogo.
So when they don't find me, like now hii wiki hawajanipata, wakija wataniuliza, wanajua, "Ah, wewe umetoka shambani, hii yako wapi mavuno?" So lazima niwabebee hii mihogo. Na inanirudishia returns.
So that was the light ambayo uliweka.
To send away the elephants, I had to get in some solar panels. Yeah, so inanisaidia sana. Because ikimulika hivi, it sends away the elephant because hawatakigi mazingira yale yako na watu. So ule mwangaza unawafanya waone hapa si mahali safe sana kwao.
Oh, 2 acre piece of land.
This is 2 acres.
So when did you buy this land hapa?
This was done in July 2024.
July 2024. So hii shamba imemaliza mwaka, exactly mwaka last year, 2025. So whatever you're seeing here is something that has been done within a year. Hiyo migomba unaona ni mbegu nimetoa Uganda. I really love sampling out. Na nilitaja kwamba nimeoleka Busia. So nikiwa pale mimi huwa siendi tu kutembea. Naenda natembea na pia natembelea wakulima wenzangu.
Oh, so hii aina hii ya mgomba unasema ulitoa
Nimetoa Uganda, yeah.
Ni aina gani? Umejua inaitwaje?
Now, they gave me
Ni matoke ama just sweet, ni sweet ni
It is matoke. Hii ni ya kupika.
Ni ya kupika.
Yeah, so they gave me a Ugandan name, but I can't remember it very, very well. But it's a plant that really enticed me because inabeba sana na inakuwa haraka. Huu mgomba uko na 5 months. Yeah. Unakuwa haraka sana na ni mvumilivu.
Unavumilia, sio?
Yeah, ni mvumilivu.
Okay, na naona umeweka mashimo mengine hapa.
Sasa haya mashimo pia, my intention is to bring some more bananas. But what I've discovered is that huwa lile shimo ukilichimba saa hiyo na uweke mti saa hiyo, linakuwa liko na joto. So linakuwa liko na joto, so linachoma. So what you do is you prepare the nini, hizo mashimo, alafu you give them a little space, umeweka mbolea, then I'm targeting rains. Ninangoja wakati tu mvua itamwagika hivi, na mimi ninakuja kama nimekuja kuweka mbegu yangu.
Okay. Labda mambo haya, labda watazamaji wangu wangetaka kujua,
Naam.
Uliwahi labda kwenda kwa mafunzo yoyote ya mambo na kilimo ama it was just passion and you are following your passion to realize your dream in farming?
Sija attend nini, physical trainings, but I'm always busy on the internet trying to learn, and I engage from my space, and that is how I even engaged you. From my space, because internet is so available siku hizi. It is all over. Na ile internet ukiitumia kwa njia nzuri, inakugrow as a person. So mimi nimetumia internet kujikuza. Hapo ndo nimejifunzia ukulima, hapo ndo nimepata ideas, na hapo pia ndo nimepata contacts za watu tofauti tofauti ambao sometimes I book appointments with them, we meet, we exchange ideas. Yeah. So it is through the internet that I'm learning how to do all this. And I'm engaging even with farmers in India, because India, they also do a lot of cassava. So their way of farming cassava is totally different from our way. I'm also engaging quite a number of individuals who are doing cassava in Ghana, because Ghana is also a known country that does very, very well in cassava farming. So I talk to them over the internet, we exchange ideas. Yeah, so that is how I'm growing as a person. Yeah.
Okay, so no formal training, but
No formal training.
Through the internet, research, everything.
Yeah.
Ndio imekufanya umeshikilia kilimo kama hiki.
Exactly.
Okay.
Yeah, but now, with my home coming up, what I want to do is I want to interact more with the locals, the local cassava bodies. I know kuna SACCO, nimeiona.
Ndio.
So I really want to engage with the locals as well, because pia wao najua they will have some impact. Yeah, they understand better the environment, they understand better the market. So I do not want to rule that out. I really want to work with them. Another thing I would want to mention here is just a request, especially from the local government. You know, devolution came so that we can, all of us, feel the impact of governance. It is the government brought so near to us. So then I would want to use this platform to just request our county government, you know, tunajituma kama farmers, tunajituma kama wananchi, tunajituma in different sectors. So then we would really appreciate, because as an individual I can't, but through them, they can bring us together, use platforms to bring us together, and also to just encourage us by maybe putting up Some processing zones like for cassava. When that happens, it becomes easy because I don't have to keep looking for that market. Now, kwa wale wenye ambao tumeelimika kidogo, we use the internet to look for, to do our own researches on market, nini nini, availability search. But now kwa yule mkulima mwingine mdogo, it becomes a challenge because akilima alafu aone yule mtu anakuja kumnunulia ni mwenzake tu, anataka ya 50 bob, ya 100 bob. It doesn't grow them much. It doesn't give them the urge to want to do better. But if we had a push from the government, local government, our governors, yeah, we have different ministries even within the county government. We have tuko na Ministry of Agriculture. How are they impacting? How are they working with us? I haven't seen any, even after trying this much. Sijaona. So kama tu wangeweza kutufikia, tukae chini tuone ni nini tunaweza kufanya kuweza kugrow yule mkulima pia mdogo, ndo hata akianzia chini pia anapata msukumo wa kwamba anaweza kufanya better because inamrudisha rewards. We'll really appreciate.
Oh, that's nice.
Like we can have different zones. You see, if I've done, mimi passion yangu ni kulima, mwingine yake ni ya kupika.
Twende hivi. Aha.
So mimi na yeye, we can complement each other. Like me, I farm, then serikali kama imetutengenezea mahali pa kuprocess, wale wa kupika wanaenda pale na ujuzi wao wa kupika, they add value to the cassavas, they do the crisps, and then we sell and all of us go home happy. That would be really, really nice.
So you're talking about embracing value addition here. So that cassava yako from the farm here iwe inaweza ndo hiyo itafaidisha muuza chips pale, muuza sijui hizo crisps. There should be that, huh?
Yeah.
Okay. So that is the gap.
Yeah, there is a huge gap. Na ndio ninasema hili ni shamba moja, lakini linaweza kulisha watu kadhaa. Kwa mfano, kutoka chini, mimi nashikilia a few locals in weeding nini, hiyo ni life ya mtu yenye ambayo imekuwa impacted na wazo la yule mtu mwingine. Other than that, nikishalima, kama tuko na mahali central, like now I know for coconuts, kuna coconut processing zones. They are big circles for coconut. We could have the same for cassava. Yeah, same as the cashew nuts. It becomes very easy for a farmer when they do their thing like this, anajua after this, where am I taking my harvest? Yeah, then tukiwa pale kwa harvest tena tunakuwa na wale watu wengine wenye ambao wanafanya sasa value addition, like now making the crisps, kusaga ule unga. Yeah, then now we can supply to the supermarkets, we can export. That would be very, very nice. Yeah, because I've seen this with my friends in Ukambani, that is Makueni County, with Mr. Kivuta Kibwana. He's done so well for his farmers. Yeah, he's put up a processing zone for mangoes, and that has really, really transformed Ukambani. You have your 10 plants of mango, unakuta kwamba unapeleka maembe yako pale, yananunuliwa na bei nzuri, so that we avoid the middle persons. Yeah, because the middle persons are the ones who kill the urge from farmers to want to invest in farming. Kwa hii line nimepanda miti ya matunda, that is a mango plant.
Mango hii.
Yeah, hayo ni maembe. Alafu tuko na sifanyi local mangoes, nafanya different varieties. And then now I have an apple plant there. That is a pixie orange. I have some more.
Hebu kuja. Hii unasema ni nini?
Hiyo ni Apple.
Apple? Apple.
Yeah. Now we've heard about Wambugu apples. So I want to bring Wambugu apples to the coast. And honestly, I can tell you for sure, other than the challenge ya mvua and all that, this plant is going to give me fruits.
This apple.
This is apple.
So you got it from Wambugu's apple?
Yeah, Wambugu's apple. Both nini in Meru and Embu. Yeah, so ninanunua miche yangu pale.
Ulileta lini? Hii ulileta lini?
Hii nimeleta iko na 7 months.
Kuna 7 months.
Iko na miezi 7.
Na ina mature baada ya muda, inaanza kuzaa baada ya muda gani?
Actually inafaa kuanza kunini, ni vile tu tumekuwa na challenge hapa ya mvua na maji pia, lakini inafaa kuwa imeanza kuzaa.
So do you plan kuweka kusink borehole hapa?
Yeah, I have intentions to sink a borehole. My number one project was to put up a farmhouse, and then now after the farmhouse, I want to sink a borehole so that it can be easy for me to execute my vision and plans. Yeah, so hivyo ndo ninataka kufanya. Niko na miti ya matunda ya kutosha pale.
No, kuna
Kuna pixie oranges, Kuna mapera.
Pixie here. Oh, kuna guava pia.
Yeah, niko na guava. And then now kuna milimau.
So watering is what is the challenge here? Because
Water is the biggest challenge because you can see niko na tank pale 5000 liters, and you can imagine I've been filling them. I've been filling my tank through kununua hii buza, and it's not cheap right now, it's selling at 5000. So ile ikija, tunaangalia kama wakati ule kumekauka sana, ndio tunasaidia hiyo mimea ya kidogo iweze kusurvive mpaka wakati mvua itanyesha. But kilimo ni sustainable when you have reliable water. Yeah, so my borehole is the next thing that I'll be working on, definitely.
Na ulijua labda ama ushawahi kuchunguza ukaona unapata maji katika urefu gani hapa?
Bado si
The neighbors wamekwambia wanachimba maji kwa upana gani?
Jirani mmoja tu, lakini hayuko kwa site. He is normally in abroad. So I wanted to engage him because he's pulled out a lot of water. So yeye ndo ninajua amesink borehole hapa tu peke yake. So I'm yet to find out how deep he went. But clearly the waters are not on very low.
Umesema kwamba kuna mwembe yako ililiwa na ndovu.
Eh bwana.
Ilikuwa wapi? Nilikuwa nataka nionyeshe watazamaji wetu ile miembe ile ililiwa na ndovu. Oh, this one, eh?
Yeah.
Okay.
Sasa huu mwembe hata ungekuwa umeshazaa tayari, ungekuwa umeshazaa mazao yake ya kwanza, because now the elephant harvested all the way mpaka huku chini. So hii ni kusprout, imeanza kusprout. Then we also have this and that other.
Hiyo yote pia ilishambuliwa.
Ilishambuliwa.
So viewers, I think you can see the damage that was caused by the elephants. They cut everything. Now this is sprouting afresh.
And then we have the third one here. You see, I think elephants generally love mangoes because we have the matomokos, they were not a custard plant, it was not affected. Milimau haikuguswa, lakini wali concentrate sana na the mango plants. Yeah, so it is such a setback. Although now Yeah, hii miwili ingekuwa imeshazaa.
So unasema hii ingekuwa imeanza kuzaa sasa.
Yeah, but now it's a challenge. It's a challenge that we cannot avoid because again, hawa ni wanyama, hawawezi wakafungiwa. But through the lights, I think I'll manage to pull them away. So I'm intending to put more lights on this building. Once it's over, I think I'll do more lights on the top so that it can, because wanatokea this side. Yeah.
So viewers, I think you can see now this is the farmhouse Petronilla is building here, so that at least when she comes to the coast or to her farm here, she has enough time to supervise the three farms. Eh? Remember, we were at Kibao Kichi, and then we were Masani, and then here we are at Mbalamweni. So I think when this farmhouse is complete, it will be a remedy for her. And then you can see now, if my cameraman can show you the tank there, that's 10,000 liters.
5,000.
That's 5,000 liter.
Yeah, so 5,000. But I have intention now to, this one is supposed to go, you've seen somewhere we've dug. Eh?
Yes.
So that is why we are having the nini, a toilet, but also a tank support. So that one will go up.
Oh, tank
Then I'll have a 10,000 liters here. So that now this one can be throwing the water up, pumping it up. Then now it will be easy for me to manage the farm, like sasa kufanya irrigation.
Kufanya irrigation. And I can see this land is very fertile here. There's potential. You just need to have water and then everything goes out well. Eh?
Yeah. This land is extremely fertile. This is sandy loam, and apparently it's not choosy. You plant anything, it will just pick.
Vile mnaona kule kwengine kidogo it's affected by the dryness, but now here this is so exceptional because the mihogos are continuing just the way, like ni kama mvua iko. So that is the difference with this piece of land. Na unaona hata miembe, the matunda ni ile kidogo tu yenye ambayo iko affected, lakini majority of them, they're doing very well. That means retainance ya maji chini iko juu as compared to the other types of soil. Yeah.
This is very nice.
And also tilling this land is so easy.
Other than
Honestly, I sometimes come and pick a jembe and I do it myself.
Naingia shamba tu Okay.
Naingia shamba nalima.
You leave all the things, beauty nini kila kitu unaacha kando.
Yeah. I think there is so much satisfaction in doing your own thing. And that is, I so want this house to be complete so that also I can do my things my own way.
Now, good people, good viewers, I think you have heard from Petronilla. We have tried the three farms. We started at Kibao Kiche, went to Masani, and then we came here at Mbalamweni. Just sampling the passion that lies in this woman. She has really invested heavily on cassava growing. And talking to her, you get the passion or get the dreams that she has for the growth of this farming. It has been a very, very wonderful episode, and I think you have really also enjoyed. You have learned one or two about resilience, and even now getting a lesson about even the kind of crops you can plant that are somehow drought resistant, like cassava here. When the rains become shorter, then this crop of littoral can help. So that was Petronilla from Nairobi to Coast and cassava. The passion is really burning on her. And my name is Kazungu Samuel. See you in our next episode.